Habari mpenzi msikilizaji wangu, karibu katika Sauti ya Hadithi Kiswahili cha Simulia. Ni mimi msimuliaji wako David Michael Wimbi. Leo ninakusimulia hadithi inayokwenda kwa jina
Tajiri wa Babeli. Tajiri wa Babeli ni hadithi nzuri inayohusu sheria saba za dhahabu na nidhamu ya fedha ya mzee Arkadi. Kaa nami, asante. Katika jiji la kale la Babeli aliishi tajiri mashuhuri aliyejulikana kwa jina la Arkadi. Ingawa hakuwa wa kifalme wala hakurithi mali yoyote, alijitengenezea utajiri mkubwa kuliko mtu mwingine yeyote mjini. Aliishi kwa utulivu, busara na heshima, jambo ambalo liliwavutia watu wengi waliotaka kujua siri ya mafanikio yake. Siku moja, vijana watatu waliochoka umaskini walimtembelea, wakamwambia kwa unyenyekevu, "Tueleze ewe Arkadi, ulipataje utajiri huu wote? Tunataka kujifunza ili nasi tuweze kubadilisha maisha yetu." Arkadi alitabasamu na kuwaambia, "Utajiri sio bahati wala uchawi, ni tabia, na tabia hujengwa kwa nidhamu na maamuzi sahihi. Nitawaeleza sheria saba za dhahabu ambazo zilibadilisha maisha yangu." Vijana walikaa tayari kumsikiliza mzee Arkadi na sheria zake saba za dhahabu. Mzee Arkadi bila kupoteza muda alianza na sheria ya kwanza inayosema, jilipe kwanza wewe mwenyewe. Jilazimishe kuweka kando sehemu ya kila pato lako hata kama ni dogo. Ukipata sarafu 10, weka moja pembeni. Vijana walishangaa. Hii ilikuwa ni kuhamasisha kuwa na nidhamu ya kuweka akiba kila wanapopata kitu. Hiyo ndiyo hatua ya kwanza ya kujitengenezea msingi wa kifedha. Katika sheria ya pili, mzee Arkadi alisema, fanya pesa yako ikufanyie kazi. Usiache imelala. Sarafu yako ni kama watumishi, waache wakutafutie wengine. Arkadi alieleza kuwa pesa hazipaswi kuhifadhiwa bali kuwekezwa kwenye biashara salama na yenye faida, ili pesa hiyo izalishe zaidi. Katika sheria ya tatu, Arkadi alisema, linda mali zako dhidi ya hasara. Uwe mwangalifu usipoteze ulicho nacho. Wekeza kwa busara, si kwa tamaa. Aliwaonya dhidi ya miradi ya haraka au ya mashaka. Akasema, fedha yako ni ya thamani, usiiweke mikononi mwa asiye na maarifa. Katika sheria ya nne, mzee Arkadi alisisitiza, tafuta ushauri kutoka kwa wenye hekima. Usijitumie mwenyewe kila mara. Tafuta ushauri kutoka kwa waliofanikiwa kabla yako. Alisisitiza kuwa hekima ya watu wa zamani na wenye uzoefu inaweza kuwa taa ya mwanga kwa njia ya maendeleo. Katika sheria ya tano, aliongeza na kusema, ongeza ujuzi ili uongeze kipato. Jifunze kazi bora, ongeza maarifa, ukikua kipato chako kitapanda. Aliwahimiza wasiridhike na hali yao. Elimu, ujuzi na mafunzo ni silaha dhidi ya umaskini wa kudumu. Katika sheria ya sita, mzee Arkadi alisema, jilinde na majanga kwa mpango. Maisha ni yasiyotabirika. Hakikisha unalinda familia na mali zako dhidi ya dharura. Arkadi alizungumzia umuhimu wa kuwa tayari kwa changamoto kama ugonjwa au ajali kwa kutumia akiba au bima. Katika sheria ya saba, mzee Arkadi alisema, tumia mali kwa maendeleo, sio kwa ufahari. Utajiri wa kweli huleta amani na hujengwa kwa busara, si kwa mbwembwe. Akasema, wengi hujikuta maskini kwa sababu ya kutumia pesa kuonekana matajiri. Tumia fedha zako kwa mambo yanayokujenga. Wavulana waliposikia haya, walitazamana kwa mshangao, lakini pia kwa tumaini jipya. Walielewa kuwa mafanikio ya Arkadi hayakutokana na bahati, bali maamuzi sahihi ya kila siku. Na hivyo, kwa moyo wa kujifunza na kutenda, vijana hao walirudi kwao, si tu kwa maneno ya Arkadi, bali na urithi wa hekima uliobeba hazina ya dhahabu kuliko pesa. Na hekima ya Babeli iliendelea kizazi hadi kizazi kwa wale waliokuwa tayari kusikiliza na kutenda. Je, tunapata funzo gani kutokana na hadithi hii? Ndiyo, funzo ni kwamba utajiri wa kweli haupatikani kwa bahati, Bali kwa nidhamu, uvumilivu na kufanya maamuzi ya busara kuhusu pesa. Mtu yeyote anaweza kufanikiwa kifedha ikiwa ataweka akiba, kuwekeza kwa hekima, kutafuta ushauri mzuri na kutumia mali kwa maendeleo badala ya ufahari.
Asante sana kwa kunisikiliza. Ningependa kufahamu unasikiliza kutoka wapi. Kama umejifunza kitu, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili kunipatia nguvu ya kuandaa simulizi zingine. Ni wako David Michael Wimbi, na kupenda. Mungu akubariki. Bye bye.